Harambee Starlets. Tulisema kuanzia mwaka jana Harambee Starlets tutaiangazia sana, na walishinda mashindano ya dimba la CECAFA mwaka jana kule Dar es Salaam, na timu hiyo, amini usiamini, kila siku baada ya siku taarifa njema, wachezaji mmoja baada ya mwingine wanasajiliwa kutoka katika viwanja vya udongo wanakwenda kucheza katika viwanja vya kimataifa. Mmoja hapo jana na juzi, Shilatu ameondoka na kuwa mchezaji wa kwanza kutoka hapa nchini Kenya kwenda kukipiga katika ligi kuu ya soka nchini Hispania. Amejiunga rasmi na klabu cha Logrono kule Hispania. Ndiposa sasa nataka tuzungumze na kocha huyu ambaye amefanya kazi kubwa, David Ouma wa Harambee Starlets, katika mahojiano yetu ya siku ya leo, atuelezee mipango iko vipi, wanahisi vipi wao na mustakabali wa timu hii ya kinadada, kwa sababu sasa ukiangalia takwimu hata wanapambana kweli kweli na timu ile ya Harambee Stars. Wachezaji wale ambao sasa hivi wamejiunga na timu za Ulaya, mmoja ni Cynthia Shilwatu, sasa hivi ameondoka jana, amefika Hispania, amejiunga rasmi na klabu ya Logrono Afrika Mashariki na Kati, msichana wa kwanza kwenda kukipiga Ulaya katika ligi ya Hispania, na watacheza hata klabu bingwa barani Ulaya. Tunaye Corazon Aquino, mwaka jana Disemba alijiunga na klabu ya Atletico, hii iko kule Ureno ama Portugal. Kwa hivyo atakuwa huyu wanakwenda mikahawa mmoja na kina Cristiano Ronaldo anapokwenda likizo kule kwa Portugal. Esse Akida, mtoto huyu kutoka Kilifi, amecheza Ulaya na alikuwa alianza soka lake klabu ya Thika, akaenda Vihiga na sasa yuko Ironi huko nje pia. Mary Kinuthia Dalhem Sweden, pamoja na mwenzake Christine Nafula, wote walienda Sweden. Na tukipata labda ule ukurasa wa pili ndio atuende tukapate majibu yenyewe na ule utamu kutoka kwa David Ouma. Sasa hivi naomba tuungane naye mkufunzi wa Harambee Starlets David Ouma, ambaye yeye ndiye aliyefanya kazi hii kufanikiwa. Na kuona mwenyewe mwamba babalao Mr. David Ouma, unahisi vipi wewe? Kila wiki kila siku tunapata taarifa kwamba wasichana wako mabinti zako wanaenda zao Ulaya. Unahisi nini kwanza kama mkufunzi wao?
Ya, kitu kwanza nahisi vizuri sana. Asante sana kunialika katika show kuweza kuzungumzia talanta la kina wachezaji wetu ambao wakati huu unaona wanawiri kuingia katika ile kiwango tunasema professional football. So kama kocha tayari inafurahia zaidi. Unajua jambo kubwa sana, unaweza kuona inua vikombe na unashinda mataji, lakini kama wachezaji wako hawawezi ku earn out of the game ama kuishi na talanta zao, at least hiyo itakuwa ni a shortcoming. So kwa wakati niko very delighted na nafurahia sana hii trend ambayo tuko nao kama team la kina dada kuwa wachezaji wetu wana turn professional football.
Juzi tu tumekuwa tukifanya mahojiano na baadhi ya kina dada, akina Kanyotu, Mwana Halima, wengine wa Gaspo, Makolanda, kina Mary Wanjiku, wakisema kwamba soka upande wa kina dada, upande wa fedha haswa haizingatiwi sana. Sasa kitu ambacho kinatufurahisha, hata si mshahara ule wa Kenya, wanakwenda kuchukua mpunga wa kimataifa. Je, una lipi la kuzungumza kuwazungumzia wale wasichana wengine ambao hawajapata nafasi hizo kama kina Mwana Halima na wale wengine ambao watakuwa bado wako hapa nchini?
Kwa kweli ningependa kuweka hii swala kwa bayana, kwa kuwa ukiangalia mwaka wa 2016 unajua Harambee Starlets ndio ilikuwa team ambayo ilicheza mechi mingi zaidi duniani. Tulicheza mechi 22 na kati ya haya mechi ungeangalia ilituwezesha kuweza kuqualify katika ile Africa Women Cup of Nations, na wachezaji wetu wote walikuwa wale ambao tunaita kwa lugha ya Kimombo raw talents, ambao tulikuwa tuna scout katika mashule, katika hizi vilabu zetu, na hatukuwa na unified league hiyo wakati ambao tulikuwa tunaingia katika competition Africa Cup of Nations. Na nafikiria kwa sababu ya jitihada ambao hawa kina dada wetu waliweza kuchukua nafasi ambayo shirikisho letu through president wetu Mr. Nick Mwendwa alikuwa na faith katika women football in Kenya. Ye mwenyewe uzuri ako na macho ya wachezaji na anaelewa mpira jinsi ilivyo. Alitupea fursa katika all the competitions in 2016. So kusema vile tuliweza kuchagua wachezaji group ya kwanza ambayo waliweza kupambana kama wachezaji na tukaqualify katika Africa Women Cup of Nations. Waliweza kupata 22 international cups kwa hao wachezaji ambao tulikuwa nao katika national team. Na hiyo ukiangalia katika ile standards ambayo FIFA inakuwa nayo pale, unajua wakati huo mchezaji akiweza kucheza at least 10 cups inamaanisha tayari ako na ile uzoefu katika hii level. So mimi nafikiria Katika kucheza ile 22 international matches tuliweza kufanya bora zaidi kulingana na zile standards zenye zimewekwa internationally, and that's why nafikiria in 2016 uliona wachezaji kama kina Christine Nafula, Mary Kinuthia, Corazon Aquino, Cynthia Shilwatso walikuwa wanaenda trials sana sana pale Sweden katika zile teams za lower leagues ambao tunasema division 4 hivyo division 3, but ukiangalia walikuwa wanaenda, wengine wao walisalia kama Mary Kinuthia na Christine Nafula, wengine wakarejea, Shilwatso kwa mmoja wao, Corazon vile vile, na ukaangalia Esse Akida akaweza kwenda pale Israel. Hiyo ndio ilikuwa turning point katika women football kwa nchi yetu. Na ukiangalia tuliweza kulearn our lessons wakati tulikuwa katika ile Africa Women Cup of Nations. Haijanifanyikia before that nitaenda kwa tournament na nikakosa kushinda mechi, so ilikuwa ni a very strong learning curve wakati tulikuwa pale, na sisi kama makocha kuna zile lessons ambazo tulipata, kwa sababu wachezaji wengi ambao tulipata nao, ukiangalia timu tulikuwa tunacheza nayo Nigeria walikuwa na all the professional football players. Ukiangalia Ghana wote walikuwa professional football.
Vile vile. Naam coach.
Ukiangalia Mali, so nafikiria katika hiyo mimi kama coach niliweza kuambia wachezaji wetu lazima tukuwe na mwamko mpya, kwa sababu tuko na leadership ambao wametrust in women football. So tukirudi back tupate chance, kila mchezaji lazima ajitume zaidi, kwa sababu wakati huu the only way to professional football ilikuwa through the national team, na that's why sisi
Turudi hapo kwa uongozi coach, hapo kwa uongozi.
yeah.
Wewe mwenyewe binafsi mnaona kwamba uongozi uliopo sasa umewapatia ile support inayohitajika ndio tukapata kwenda kushiriki katika mashindano hayo ya CECAFA na yale ya kutaka nafasi katika Olimpiki na hata ya Afrika. Unaona hizo fursa mlizopata ndio zimewafungulia milango wachezaji wetu?
Kabisa kabisa, hizo fursa zimetufungulia nafasi zaidi, kwa sababu ukiangalia kama Africa Women Cup of Nations inapea playing level to all the top players katika kila nchi wapate ile avenue ya kuwa scouted na top clubs in the world. Na ukiangalia ni vigumu sana agents ama scouts wakuja kufanya kuscout wachezaji katika ligi zetu local leagues within Africa. So unapata pale katika Africa Cup of Nations unapata hawa scouts wa hizi vilabu wanajipush, alafu wanakuja katika hiyo Nations Cup. So nafikiria federation kutuweka katika hizi qualifier ya Africa Women Cup of Nations, sisi vile vile kuingia katika Olympics. Alafu kitu ambayo ni ya muhimu zaidi, ukumbuke kuwa the best leagues currently ziko pale Europe, na utaona sisi kama Harambee Starlets tuliweza kuenda kucheza katika ile tournament pale Cotif in 2016 ambayo iko pale Spain, na this year COVID ikuje tulikuwa pale Turkey, Alanya kucheza katika tournament nyingine.
Taki ndio.
So I think hii exposure ambayo federation wametupa katika highest level kwa mpira ya kina dada wakati huu imeweza kufanya wachezaji wetu wajitume zaidi, na wakijua mimi kama kocha pia vile vile niko na malengo zangu kwa kuwa nitakupea fursa.
Coach, twende kwa Shikangwa ambaye ye yupo kidato cha 4 na mtihani hautafanyika mara nyingi labda mwaka huu. Alikuwa na hamu, nilizungumza naye akasema anataka mtihani wamalize kwa sababu kuna maofa kibao yanakuja yanagonga. Sasa nyinyi mnamshauri vipi? Inabidi aendelee kwanza mwaka ujao mpaka amalize form 4 alafu ndio achukue ofa?
Nafikiria ita depend of course na club, because unajua pia vile vile hawa wachezaji ambao tuko nao katika national team, unajua custodians wa wachezaji pia vile vile pia ni clubs. Na kitu muhimu kuwa nataka kabla nijibu swali lako, nataka commend kazi ambao kila club wanafanya through pia na makocha wao. Kumekuwa na very good cooperation from the clubs na sisi kama technical bench katika national team, na imekuwa ni all round situation. So ukiangalia mchezaji kama Gentis Shikangwa, nataka kufurahia sana kuwa talanta yake imeweza ku propel na jitihada zake katika national team, na alichangia zaidi sisi kutoa ile ubingwa wa CECAFA. So wakati huu katika shule itakuwa tu same as ile situation tulikuwa na Nedi na Mwanalima Adams wakati walikuwa wanafanya form 4. Tuliweza kukaa chini kama team na pia viongozi wetu kushawishi kuwa ni vyema waweze kumaliza shule yao, kwa sababu unajua ni about pia holistic approach as much as they are ni professional players. So mi kama coach ningependa Gentrix aweze kuzingatia masomo yake, kwa sababu ako na club ambayo anachezea na tuna katika national team pia bado ako na hiyo nafasi.
Then nafikiri akimaliza hizi then atakuwa ready kuweza kwenda
Na huyu mchezaji machachari wa Harambee Starlets anapendwa tu na wengi na ni miongoni pia wa cream de la cream, Mwanalima Dogo Adam. Bwana, kitu gani kilitokea kocha? Hebu tuweke wazi leo, sababu alianzishwa mazungumzo naye kwenda Ulaya pia Ureno, lakini ghafla ikawa vile. Hebu leo tupatie ukweli.
Yeah, of course, kitu cha kwanza ningependa kusema, unajua Mwanalima Adams anachezea Thika Queens na vile vile of course akikuwa scouted katika national team, unajua shirikisho letu linaachia clubs ziweze kuongea na hao ambao wangehitaji hao wachezaji. So kitu muhimu kuwa utapata club wataweza kucooperate ama kutuinform kama technical bench ya Harambee Stars na vile Harambee Starlets, na vile vile utapata kulingana na information ambayo mimi niko nao kama kocha na tunashirikiana na club na mchezaji ni kuwa unakumbuka aliweza kuapply for visa yake ya kwenda pale Sweden, lakini kuna zile vipengele kadhaa ambazo zenye alikuwa anafaa aitimize ndiweze kuelekea pale Sweden. So katika visa ya kwanza hakuweza kuipata, lakini kwa hii wakati huu club pamoja na team ambao angefaa ende pale Sweden wameweka mikakati nzuri ya kuapply visa yake which saizi iko on progress. So mi matumaini yangu ni kubwa kuwa vile Cynthia Shilwatso aliweza kusafiri juzi usiku na Elizabeth Katungwa vile vile Mwanalima Adams anaweza akapata visa yake na so wakati huu naweza kasema visa yake iko on process, but ningependa kusema zaidi kwa Mwanalima Adams, she's a very talented player. Apart from that, ako na ile kitu ambayo tunasema lugha ya Kimombo, ako na very right attitude ya ku compete. So thereby utapata kama wakati tulikuwa pale Turkey, si Sweden peke yake wanamhitaji, kuna club kama West Ham na Chelsea ambao tayari wanaonyesha wangempenda kuwa naye zaidi. So hii ndio ile kitu iko on the cards. Sisi kama Technical Bench National Team mkono wetu imefungwa, hatuwezi labda tuta advise, lakini sasa ni upon the club na ambao wanamshughulikia ama
Haya, la mwisho ili kocha, swali la mwisho kwa ufupi, maanake muda umeenda, kuhusiana na BetKing, udhamini ule umekuja bilioni 1.2, wanaume washasemekana kwamba watapewa zile fedha, na upande wa kina dada uliridhika wewe na mkataba huu ambao tumeletewa sasa katika soka letu?
Ya kwanza nataka kushukuru rais wetu katika shirikisho President Nick Mwendwa, kwa sababu ukiangalia anajaribu kutoa mpira ya kina dada kutoka kwa amateur kuingia professional football, na yeye vile amejitolea mhanga kuwa nikimnukuu kwa maneno yake kuwa atachukua shilingi milioni 10 kuweka katika mpira ya kina dada. It's a very very big plus, kwa sababu number one inamaanisha tutatoka from amateur to push immediately to semi professional, vile tu Lavenda amejaribu kuzungumzia hapo kuwa changamoto ya kina dada ni investment katika football. Na mimi na feel hizi success ambayo tuna enjoy kwa leo ni kulingana na ile investment ambayo imewekwa pale katika timu ya kina dada na mpira wa kina dada nchini wakati huu. So kwa mimi nataka kushukuru sana rais wetu, na pia vile vile ningependa waifani wengine ama ambao wana ile uwezo wanaweza kuja pale katika WPL waweze kusupport women football, sababu wakati hii wana turn professional.
Sawa.
Sure.
Haya, asante sana Coach David Ouma. Mimi nasubiri sana turejee viwanjani ili tufanye mahojiano yetu huko chini tukiwa tunaangalia wasichana wakicheza bwana. Thank you.
Tunashukuru sana na ni Vision 2023 Harambee Starlets kuko katika World Cup.
Sure, nakubali maneno yako kwa sababu ulituambia ya kwamba mwaka huu 2020 watakuelewa, tuna wachezaji zaidi ya watano watakwenda kucheza Ulaya, ambapo tumesema naam. Kipindi ni Zilizala Viwanjani. Nitakaporejea nitakuwa nasoma ujumbe wako pamoja na bondia wa zamani ambaye ameweka historia kutoka hapa nchini Kenya kupigana na Muhammad Ali enzi hizo, Abdallah Kent anaugua. Kaa hapo hapo utafahamu anaugua nini, alafu anataka nini kutoka kwa mashabiki. Mimi naitwa Ahmed Bad, nikirejea ni vitu vitu zaidi ya vitu, piga mstari chini yake.